And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, join your hands together and show some love for my brother. Is nobody but then he's somebody great in Tanzania. He's called Elandre. Wow. Where? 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 Hey. Where? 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 Ah. So DJ, una nyimbo yote ya Elandre? Yoyote, hata kama ni mchiriku yoyote ya Elandre. Kipindi DJ anaitafuta Elandre, mambo vipi?
Sure.
Ah. Wadada mpo? Ah, ah. Mmeisikia sauti? Sorry, sorry. Okay, tufanye hivi kwanza. DJ achie.
Difficult, but not impossible.
Let's go.
Come on, come on. Katika lile bonde ndipo niliposimama, uvuli wa mauti ukinitazama, ndipo yule Kristo alipolipa gharama. Tunakiri kwamba yeye ndiye aliyeniokoa. Oh, ndiye aliyeniokoa. Oh, yeah, yeye ndiye aliyenitoa. Oh, yeah. Katika lile bonde la uvuli wa mauti. I ran away from God 'cause I thought I wasn't really worth it. Drinking, smoking, baby girl, I'm like working. Life's a party, so I'm like, let me go ahead and get wasted, 'cause I ain't got nothing to lose. I ain't got nothing to lose. Nothing really makes sense, kila kitu kaupuuz. Lakini nawaza jambo fulani toka majuu, sina amani moyoni, sina raha, kuna kitu nakitamani. I got everything that I need, mansions, Bentleys, all material things, but I ain't got peace. I get these crazy dreams at night, I don't even know what they mean. On the real, I know I need help, but this pride in me got these spells like I'm in this long dark valley, but I see light at the end of that alley.
DJ. DJ, asante. Hiyo Benz uliyoipakika pale chini. Hao mjaelewa anasema I got everything. Nini? Mansions. Kaka nitakuja kulala kwako kesho. Ndio kinachofuata. So Elandre, nyimbo yako ni ya Kiingereza.
Yes, sir.
Hawa ni Watanzania halisi. Kwa hiyo yawezekana kuna jambo likawa limewapita. Tuelezee nyimbo yako kwa ufupi kwa Kiswahili.
Okay,
Andika insha isiyozidi maneno 10 kuhusu nyimbo Elandre.
kuhusu wimbo Bonde.
Bonde.
Okay.
Nyimbo Bonde.
Nyimbo Bonde ni short story. Ni story fupi. Sio halisi. So I was just writing a story. Nilikuwa naandika tu story, au sio? Ili kumlenga mtu ambaye sawa, ana maisha nini, yuko freshi, mtoto akishua nini, freshi nini, lakini
Hiyo nyimbo ya Fidikiu. Elezea ya kwako. Fresh ni ya Fidikiu.
sawa, lakini pamoja na hayo yote, tukifa hatutoenda kaburini na vile vitu, au sio? Kwa hiyo lengo ni kwamba amjue Mungu ambaye ana own vitu vyote hivyo, au sio? Na mwisho wa siku akishamjua ndio uhai wake.
Oh, so akishamjua anaye own ndio uhai wake.
Yeah.
Kiswahili kinakupiga chenga. Tuwekane tu wazi.
Ndio salvation yake.
All right, wewe kama Elandre ni Elandre rapper out from music. Elandre ambaye sasa hafanyi music ni Elandre yupi?
Okay, Elandre ambaye afanye music.
Hafanyi music. Yaani tunamuondoa Elandre sasa ambaye rap hafanyi nini?
Manake ni Emmanuel.
Ni Emmanuel. Okay. Hiyo ni njia rahisi ya kuuliza jina lako halisi.
Yeah.
Mlikuwa mjaelewa? Sasa sikaelewa yeye, inatosha nakufanyia interview wewe. Dada tulikuwa mjaelewa.
Ha! Na wewe nitakujua jina. All right, Emmanuel. Unaitwa Emmanuel nani?
Emmanuel Andrew.
Kwa nini Elandre?
Kuna Emmanuel wengi. I just came up with it. Nilichukua Emmanuel Andrew nikaona hey, mwanangu imekaa sawa.
Kwa hiyo Elandre haina maana yoyote, imetoka tu kwenye Emmanuel Andrew.
Finding out the meaning. No, ina maana strong and stout man of God.
Wow. Man, you just have things that I didn't know. So Elandre ina maana strong.
And stout.
Hicho ni Kiingereza. Tuweke kwa Kiswahili. Lengo la kulipa 5,000 tuelewe kinachofanyika hapa. Kwa nini tutoke kwa shida wengine? Yaani kwa nini wengine tuondoke? Jamani yule kaka aliyekuwa anafanywa interview pale sijui ameongea manini. Manini yani hatutaki manini. Tunataka utoke hapa unaelewa kila kilichofanyika hapa. Wazi. Jina lako hilo kwa Kiswahili. Hiyo strong man of God. Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili anayejua kutafsiri, yeah, akiangalia kwenye akigoogle ana serious
Kaka, unafikiri wote wanatumia Google? Unafikiri kuna watu wote wanaweza kutumia Google? Subiri, ngoja. Ngoja. Wewe unaweza ukafikiri wote wanatumia Google. Kaka, Google ni nini? Ilivyo wazi kwamba sio wote tunaotumia Google. Anyway, inspiration yako ya kuandika nyimbo zako inatoka wapi? Is it because you're born again, you're Christian, sasa unaandika tu kwa sababu ni you're Christian, or you get inspired with different things?
different things. Life in itself,
Jaribu kwa Kiswahili sana, eh?
maisha kiujumla, au sio maisha ya Mtanzania, maisha ya ujana.
Yes. Ndio. Yeah.
Nyimbo zangu nyingi ni zinalenga vijana na
Sicheki, nasikitika.
I take them
Endelea kaka, niko serious.
nyimbo zangu nyingi zinalenga vijana.
Yeah. Mwenye.
So
Endelea Elandre.
kwa hiyo pamoja na experiences zangu za maisha, I think that's where I get my motivation.
Yeah. Na inafanya uandike nyimbo.
Na nafanya
Una album ngapi?
na album moja,
Inaitwaje?
Project 316, iko Reverb Nation, and SoundCloud.
Unaoa lini?
Sitojibu.
Maswali ya hapa ni unataja kile ulichoulizwa tena kwa Kiswahili.
Soon.
I expected soon. Nikasema utaje kwa Kiswahili.
Hivi karibuni, hivi punde.
Hawezi kutarajia Kiswahili hivi punde. Utakuja kutaja punda bure hivi punda. Anyway, unahisi mziki wako una impact yoyote katika jamii? Kwa sababu let's talk about language thing. Watu wanaongea Kiswahili, unaimba Kiingereza. Okay, unachanganya na Kiswahili lakini kidogo. Unahisi mziki wako una impact katika jamii? Yaani unachangia vipi katika jamii wewe kama mwanamuziki? Una mchango gani kwenye jamii ya Kitanzania ambayo inaongea Kiswahili na
Yeah, nimekuelewa. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa
Changamoto, sikiliza, note hilo neno changamoto. Tutaliongelea baadaye.
katika mziki wangu.
Yes.
Media houses hawazichezi kwa sababu lengo kubwa ni hicho kwamba haina exactly, haina nini haina Kiswahili, na wanaona mbona huyu anachana Kiingereza and all that.
Mbona wanacheza za Jay-Z?
Lakini swali nililojiuliza pia ni hilo kwamba why do they listen to Lil Wayne, Jay-Z, Drake?
Aha.
Hivi Watanzania kwa
Kwa hiyo dada, subiri, mimi ndo namfanyia interview. Kwa
mfano wakisikiliza wale watu, what do they get?
Elandre, mimi ndo nakuhoji. Nisikilize. Kwa hiyo hapa unajitetea kwamba uendelee kuimba Kiingereza.
Ndio.
Ndiyo, kwa sababu ndio uko comfortable kwenye Kiingereza.
Very comfortable. Na okay, sio hivyo tu. Pamoja na kwamba naimba na mix, au sio? Kiingereza na Kiswahili. Naamini jamii inayokuja hapa, hii jamii ya Google na nini, A level, O level, wote wamesoma English medium, watakuja kuelewa tu.
Oh.
So it might not be for this generation right now.
Kwa hiyo kifupi wewe,
Inaweza ikawa kwa generation inayokuja.
kwa hiyo kifupi unamsupport Bwana Goodluck. Ipo siku. Ipo siku yangu tu. Really? All right, sasa mimi nataka u drop some bars bila DJ. Drop some bars hapa kabla hujaenda kukaa. Kaka, unachotumia wewe Kiingereza, Kiswahili sawa. Sasa hivi siwezi tena kulimit. Google ipo.
All right. Okay. A small spark that could start a fire is now burning a whole forest. I'm inspired, so I ignite a fire, burn the entire generation and cause it to focus on the Messiah. I'ma spit love, I'll be generating the heat. Good deeds, I'ma focus on the fellows in need. Speak life into a dead body, get up and live. This is time for God's people to get on their knees. Because unless we really turn from our wicked deeds, we ain't going nowhere. Ain't no growth indeed unless we personalize our relationship with the shepherd. We ain't going to grow into sheep. So let me ask you this. Are you ready to go into this? To stop the shallow diving and go into deep? Find rest in the Lord and let the Holy Spirit transform you into a tree and become
Kaka, nenda kakae. Wanaoshangilia ndio ambao hawakuelewa. Na walioelewa walikuwa wamekaa wanafanya.
Coming up after the break.
Eti pita huku na huku tukutane kwa mjomba. Who will accept? Kimefutwa hicho. Na hata wajitahidi eti pita mjomba mmoja anakuambia sipo.
Cheka tu, cheka tu.